Advocacy katika maeneo ya sheria, na lengo letu kubwa ni kuona tunakuwa na watu wanaoweza kutetea haki za binadamu wengi ipasavyo kutoka kuwa katika maeneo mbalimbali. Lakini pia kama mtandao tuna kiu kubwa ya kuona kwamba kizazi kinachokuja, kizazi cha leo na kinachokuja, kina uelewa mkubwa sana wa maeneo yote yanayohusiana na haki za binadamu. Mheshimiwa Balozi, kosa ambalo tunalifanya kama taifa ni kulichukulia swala la haki za binadamu kama si la kwetu, kama ni swala ambalo limeletwa, bila kukumbuka kwamba haki za binadamu tunakuwa nazo kwa sababu sisi ni binadamu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ametuletea haki za binadamu zaidi ya yule aliyetuumba. Ndio alituletea haki za binadamu. Adam na Eva waliletewa walipoumbwa, ndio haki za binadamu zilianza pale. Na ndio maana walipoanza kufanya makosa ya kina Kaini na wengine kuanza kuuana, tayari Mungu alianza kutoa adhabu kali kwa sababu walianza kukiuka haki za wenzao. Kwa hiyo haki za binadamu sio za wazungu, sio za Western. Nadhani hiyo notion ndio tunataka tuanze kuiondoa. Haki ni za kwetu. Ukishaitwa binadamu unatakiwa upende haki za binadamu. Ni Mungu anaweza kutusaidia siku moja taifa lote wote, kuanzia watumishi wa serikali, watu kama sisi tulioko nje ya serikali, nyinyi mlioko vioni, maeneo popote pale kwenye Watanzania, tukawa na uelewa wa pamoja na imani ya pamoja kwenye haki za binadamu. Haki za binadamu ni kama dini, lazima uwe na imani nayo. Na haki za binadamu sio swala la kusema kwamba ni kazi ya mtu fulani. Kuna watu walishalebo kwamba kazi ya haki za binadamu ni ya kina Ulimwengu na nani. Haki za binadamu ni ya mimi, ni ya kwako, kwa sababu huko nyumbani wewe na mke wako na watoto wako mnazihitaji hizo haki. Na ndio maana leo taifa lina matukio mengi sana ya ukiukwaji wa watoto kwenye familia, ukatili mkubwa kwenye familia, kwa sababu watu hawazijui hizo haki. Kwa hiyo faida ya haki za binadamu kwenye taifa, watu wengi wakielewa haki za binadamu ni njia pekee ya kupunguza ukatili, ni njia pekee ya kupunguza crimes, makosa ya jinai katika taifa letu, kwa sababu watu watakuwa na ule utu, watu watakuwa na uoga wa kuchukua panga na kumpiga mwenza wako, wa kuchukua hatua.